Tarehe 11 ni issue yangu. Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake. 11 ni ya kwangu, si ndio? 11 si ya kwangu? Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
Sawa.
No, Boss Malisa, you're not serious. Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi. So it's better mimi hata
Huyu ilikuwaje tarehe 18?
No, excuse me, Lulu, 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 please, please, Lulu.
Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini? No, seriously.
Lulu.
Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo.
Wewe unajua unavyonidharau bosi.
Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio?
Siwezi. Mimi nimesema siwezi.
Siwezi kufanya naye press pamoja.
Tufanye tu.
Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11.
Mimi siwezi.
Sasa kwa nini anakuja kunidhalilisha?
Naomba, naomba, twende, naomba.
Hapana bosi, sisi tulichokubaliana ni vitu viwili tofauti, na ndio maana nilisema mnitoe kwenye kazi yenu.
No, naomba iishe hivi, naomba kwa heshima tufanye
Mimi siwezi, siwezi.
Wewe huwezi kwa sababu wewe mshamba tu.
tumalize suluhisho.
Wewe mwenyewe mshamba Hemedi mbwa wewe, mshamba wewe.
Wewe mshamba, huwezi kukaa na mke mmoja.
Naomba sana.
Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project.
Sitaki bosi.
Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama huyo manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa.
Naomba.
Sasa nakuja kufanya nini? Maana yake kapendeza vile zikaandaliwa aje kuniharibia. Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini? Maana yake kajipanga, ajaja tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga. Eh? No, it's not fair. It's not fair kwa sababu kila mtu ana brand yake. It's not fair.
Hemedi, tushaongea, mbona hivyo? Hata kama tushaongea. Hemedi, tushaongea, mbona hivyo unaharibu kazi? Unaharibu kazi, serious.
Na basi kama wanataka tuendelee basi wamtoe kwa sababu sio session yake.
Ongee.
Shilo unaweza kukaa huko. So
Be man. Sawa, naomba.
Mtoto wa kiume ana tabia kama za kike.
No.
sasa si bora mimi, wewe si fake tu. Si bora mimi na mambo ya kike sawa, na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke.
Basi. Basi. No. Please, please.
Wewe vipi Joyce Wowo?
Please. Please, please.
Samani.
Naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana. Naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, unaona, ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay Lulu. Lakini ukiangalia team ya actor na actress ambao wako hapa, kila mmoja na nguvu yake na ukubwa wake. Kwa hiyo hii ni tamthilia kali ambayo haijawahi kutokea, na tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visumbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 Tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episodi ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye dekoda zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo tarehe.
Boss Malisa, nakuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi. Na nikakwambia meneja wangu alikucheki, naomba niongee boss.
Medi,
Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe ndio
Kama
Tuko na vyombo vya
utatoka.
wewe unaona tarehe
habari.
Wewe
Tuko kwenye
18, wewe kama
Hemedi wewe ndio utatoka. Yaani kutoka wewe ndio utatoka.
tuko na vyombo vya habari.
huyu vipi?
Yaani wewe ndio utatoka.
Tulie Hemedi.
Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini kwanza?
Ah, wewe mnyamaza.
Sikia, Mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri
Mwarabu akuchoki.
Basi kama unaniheshimu kaa.
meneja wangu alikutumia email akakwambia tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi.
Ndio.
Tarehe 18 mtakuwa wenyewe. Naomba samani, samani.
Basi Hemedi, please kaa.
Nenda.
No, naomba samani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya, kuletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu.
Basi.
Kwani sijasema
Mimi siwezi kuwa babu kwako.
Sawa, sawa.
Hemedi?
Kaa simama na mimi afu tuone nani babu.
We vipi? We nenda.
Simama mimi na wewe tuone nani mzee.
Medi.
Simgusi mimi.
Medi, naomba utoke nje.
Sipigi wanawake.
Naomba utoke nje.
Sipigi wanawake. Nipite wapi?
Naomba utoke.
Nipite wapi?
Pita nje. Apite hapo.
Pita huku, pita kule.
Funguo yangu ya gari.
Mimi siwezi kumaliza.
Funguo yangu ya gari.
Hii kwanza ni kuharibiana,
Funguo yangu ya gari.
Naomba uongee.
kuto kuheshimiana.
Sikiliza, naomba joka hapo ongea.
Mimi siwezi. Mimi sina chochote cha kuongea bosi.
Basi tulie.
Naomba uongee. Malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee
No, no, no.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti.
ukarakta wako.
Hiyo kwanza ni kutokuheshimiana na kutokuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja.
Mimi sina cha kuongea bosi Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani?
Siko katika mood ya kuongea.
Ongea tu umeplay.
Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi.
Wao wameshaongea, wewe ndio tulikuwa umechelewa.
Tumeshaongea wote.
Naomba uongee kitu chochote tu please.
Wote tumeongea. Ongelea kazi.
Ongelea kazi tu. Ngoja niwaambie. Yao mambo yenu naomba abaki huko huko. Hapa tuko Star Times kama Star Times kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi.